Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na tunaendelea sasa. Tanzania imejaliwa vijana wenye uwezo mkubwa wa kukaa chini na kubuni suluhisho la matatizo mbalimbali. Tumekuwa tunakabiliwa na changamoto ya wezi ambao wamekuwa wakiiba majumbani mara kadhaa, pia kwenye magari ukipaki gari sehemu unakuta vifaa vimechomolewa, ama ukitoka kama nyumbani hakuna mifumo ya ulinzi imara, unakuta labda dirisha limevunjwa, watu wameiba televisheni, wameiba simu na vitu vingine vya nyumbani. Sasa unaweza ukafanya ulinzi kwa kutumia vifaa vya kisasa ambavyo vinapatikana kwa gharama nafuu na hivi ni vifaa ambavyo vimebuniwa na vijana wa Kitanzania. Watatueleza hapa hawa wanatoka Team Success. Tuko na Tamimu Kifungu ambaye tunaambia kwamba yeye ndo mtendaji mkuu. Karibu sana Tamimu.
Sasa.
Lakini vile vile tunaye Salumu Mtitiwa ambaye pia ni mtaalam kutoka timu ya Team Success. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Tutafahamu zaidi kuhusiana na teknolojia, na hapa tulipo wamekuja na vifaa hivi ambavyo sasa watatuelezea vinafanya vipi kazi, na lengo kubwa ni kuimarisha ulinzi majumbani na kwenye magari na sehemu nyingine. Sasa hapa kuna ulinzi wa nyumba nzima unaambiwa, na unaweza ukafunga dirishani na vitu kama hivyo. Karibuni sana. Kwanza kwa kuanzia, unajua kitu kama hiki kinaanzia na wazo. Nini kiliwasukuma kufanyia kazi wazo hili na sasa tayari tunavyo vifaa? Karibu sana.
Asante sana. Unajua kama vijana, kwa jina naitwa Tamim Kifungu. Mimi ni mtendaji, na kama vijana huwa tunaamua kuangalia
Ndio.
fursa ziko wapi. Hilo jambo la kwanza. Lakini fursa ya matatizo yanapopatikana ndo fursa inapopatikana. Kwa hiyo tukaona katika timu yetu tuna vijana wenye ujuzi mbalimbali. Kwa hiyo tuangalie namna kuweza kuwatumia au kutumia ujuzi zetu, talanta zetu iweze kusaidia jamii. Kwa hiyo tulivyoona tunaweza tukatumia ujuzi wetu, tukafikiria kuna changamoto nyingi sana jamii yetu inapitia sasa hivi. Kwa mfano kwa sisi wapangaji au watu wenye nyumba zao, ndo kwanza vijana wametoka vyuoni au wamekuja kuhangaika mjini, pata 200, 300, umenunua ki TV ndani au kiredio, watu wanakuja wanakata dirisha, wanaingia, wanaiba hivyo. Tukaona hizi ni changamoto.
Ndio.
Lakini hawa ni sio majambazi, ni wadokozi, ni wezi wadogo wadogo au vijana tu wanaojifundisha kufanya uhalifu. Ili kuweza kupambana na hiyo hali, tukaona ni namna sahihi ya kutengeneza vitu ambavyo vinaweza vikapunguza uhalifu.
Ndio.
Kwa maana tukitengeneza mfumo ambao mwizi akifika, mwanzo tulitengeneza mfumo ambao akifika anapigwa shoti tu peke yake. Lakini tukaona tuiboreshe ili wazo, asiwe apigwe shoti. Inawezekana mazingira mengine ya kumpiga mtu shoti yakawa sio rafiki, yakawa amepiga shoti na watu wengine. Kwa tukaona kwamba unaweza ukaweka mfumo hata sauti, kwa mfano kwa wale wenye chumba kimoja kimoja au viwili, kwamba unawasha system yako muda ule ambao unajua sasa hakuna pilika pilika au purukushani za watu tena. Kwa unawasha mfumo wako, unawekewa kibao pale kwenye nyumba yako kwamba mtu yote atakayegusa sasa hivi eneo hili ni hatari kwake. Kwa hiyo ukishawasha manake ina sehemu mbili, inaweza ikatoa sauti au ikapiga shoti. Kwa hiyo unaweza kaamua niwashe sehemu ya shoti na sauti au niwashe sauti tu, ili mtu akigusa kwenye dirisha ili iweze kutoa sauti, kupe taarifa wewe mwenye nyumba au mwenye chumba kwamba bwana kuna mhalifu amefika eneo la tukio.
Ndio. Ndio. Kabla ya kuvizungumzia zaidi hivi vifaa na tuone vinavyofanya kazi, nataka kujua huu utaalamu nyinyi mmeutoa wapi? Labda mlisomea kwenye masomo yenu, labda ama kuna sehemu mmepata mafunzo, ama ni utundu tu ambao mmekuwa mkifanya mkajikuta mmekuja na vifaa kama hivi? Mtitio.
Naam. Kama alivyoanza ndugu yangu hapa, ila kwa majina naitwa Salum. Kama alivyoanza ndugu yangu kuwa then changamoto za watu ndio zimetufanya mpaka tumeweza kubuni hizi baadhi ya teknolojia. Tulianzia kwenye magari, lakini zaidi pia tumeona sasa hivi pia fursa zimehamia hadi kwenye nyumba, kwa sababu wizi umekuwa ni mwingi. Mbaya pia kwa sasa hivi hata wale ambao wanaweza kufuga mbwa, bado mbwa pia wanaweza kuuliwa kutumia sumu, kwa sababu unakuta mbwa ili aweze kuweza kutambua hichi huyu ni mbaya, huyu ni lazima anuse.
Yeah.
Wanapulizia kitambaa kile ambacho wanakitia spray, wanakirusha ndani ya fence. Mbwa akinusa hafanyi tena kitu. Wanatumia sana njia hiyo sasa hivi. Kwa hiyo sasa tukaona pia hapana. Bado pia hata kwenye upande wa madirisha wanapuliziwa sana spray katika simu ambazo zote tumezipokea.
Kifaa chenyewe ndio kama vile pale.
Kikiwa ndani.
Yes, ndio. Ambapo then katika simu ambazo tuweza kuzipokea za baadhi ya wateja wengine, unakuta mwingine bana alizidishiwa zaidi mpaka chemicals, unakuta mtu mpaka hazinduki, anafika asubuhi bado hajaamka kwenye hawa wapangaji. Kwa hiyo tukaona basi hapana, kwa sababu mwizi ili aweze kupata nafasi ya kupulizia kwako spray lazima kwanza aguse dirisha lako. Kwa hiyo tukaona basi wacha tufanye tuunde system ambayo mtu atakapokuja kugusa tu dirisha lako, basi moja kwa moja system iweze kuanza kufanya kazi, ambapo inaweza kutoa sauti na pamoja na kupiga shoti. Lakini ipo pia ambayo ni ya nyumba nzima, ambayo ya nyumba nzima hii ilivyo inaconnectiwa mpaka na simu yako, kwamba hata kama utakuwa huko nyumbani inaweza kukupa taarifa kupitia simu yako ya mkononi, inakuwa inafanya hivyo.
Ndio. Nilikuwa nauliza huu utaalamu mmeupata wapi?
Yeah. Ndio. Okay. Issue ya utaalamu, sisi ni wabunifu wenyewe, then tumesoma, lakini baadhi hata sehemu ambazo tumesoma hivi vitu havipo. Kwa hiyo tuseme then ni uvumbuzi, tuseme then ni kama vile ni ugunduzi.
Chuo kikuu.
Imekuwa ipo hivyo.
Umepata maarifa haya kutoka wapi? Umesoma darasani ama kupitia YouTube, mitandao hii ya kijamii?
Yeah.
Kwa sababu pia tunaona ni vifaa ambavyo mnatengeneza wenyewe.
Yes.
Na ni teknolojia hii.
Ni teknolojia, yes.
Yeah.
Hii tuseme ni sisi elimu yetu zeni ni tumesomea katika masuala ya umeme wa kawaida, lakini device nyingi ambazo tumeweza kuzibuni hatujasomea kokote isipokuwa ni ubunifu wetu na kuumiza akili zetu. Imekuwa iko hivyo, tumeweza kuzalisha baadhi ya hizi device. Imekuwa iko hivyo.
Na mmesoma chuo kikuu ama ni vyuo hivi vya ufundi?
Ni vyuo vya ufundi vya kawaida ambao unapata basic knowledge ambayo inakupelekea wewe kuona namna ya kuweza kuendeleza kile ambacho ulichofundishwa. Yeah.
Na tangu mmeanzisha mradi huu sasa mna muda gani?
Tuna muda almost kama mwaka na yeah, lakini kadri siku zinavyoenda ndo kadri tunavyoweza kuboresha ile teknolojia yetu zaidi.
Zaidi.
Yeah.
Naam, sasa tuambie, mtu yuko huko anataka kujua, tumeona pale picha nyumba zetu, unakuta mtu umepanga kero hizi, kifaa kinafanyaje kazi?
Yeah. Demo sasa tuonyeshe.
Okay.
Kwanza hichi ni cha nini na hichi ni maana naona kama ni tofauti.
Yeah.
Yes. Hii moja ni kwa ajili ya wapangaji. Ni mtu ana chumba chake kimoja au viwili ndo anafunga hii.
Hii peke yake.
Yes. Lakini hii ni mtu ambaye labda ana nyumba anataka kufanya nyumba nzima aweze kuilinda na kuizuilia wezi. Yeah.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ni kwamba hii hapa inaconnectiwa mpaka na simu. Ile ya kule inatoa tu sauti kwa ajili ya kuamsha na kuamsha majirani, lakini pia inaweza kuruhusu short. Endapo kwamba hata kama bado utakuwa haupo, majirani watazisikia kelele.
Yeah.
Ila hii ya huku then inalinda vitu vingi. Hata kama una magari kwenye parking, yenyewe inaweza pia kufanya kazi yake. Inakuwa na sensor zake ambazo ni kama zinaitwa motion sensor, kama mtu.
Kwa hiyo tuseme ni advanced zaidi au?
Yes.
Yes, ni advanced zaidi kuliko ile.
Sasa tuanzie na hii ambayo ina watu wengi.
Tuanze na hiyo ya wapangaji. Maana wengi tuko kule.
Inatuamsha.
Wengi tuko pale. Au unasemaje?
Tuanze kwa kufahamu.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo inafanyaje? Mnaifunga? Yaani, mtu sasa ndo mteja amepiga, mshakubaliana, mnaenda kwake. Inakuwaje?
Na hiyo ilivyo, mteja akishafika pale anafungiwa kama kawaida, ambapo akishafungiwa tu hii hapo kwenye ufungaji haina kazi nyingi. Hata kama mtu pia anaweza pia kukinunua tu ofisini kwetu, akampelekea fundi wake yoyote ambaye ni wa umeme, akaenda kwenda tu kukiconnect na akaendelea kutumia.
Yani
Ila hii huku ni lazima twende sisi wenyewe tukafunge.
niongezee kwamba hii ina sehemu tu mbili ambazo kama ni sehemu ya cable au inaungwa plug kwenye socket inachomeka.
Chomeka.
Hizi ni switch.
Switch.
Kwa hizi baadaye ina maana waya wake unakuwa mrefu. Kwa ukishafunga wewe ni sasa unaruhusu hii short Hii sauti.
Sauti.
Hii unawasha ukitaka kuamshwa.
Basi
Yes.
kuamshwa kwamba hii sauti hii ni short.
In short.
Kwa mfano tunawapaga training watu, kwa maana hata yeye asije akajisahau akaenda akagusa ile dirisha akapigwa shoti au ikampigia kelele ya wizi. Kwa hiyo kama unaweka pazia unaweza ukawasha hii, au kama kitanda kiko mbali na wewe ndio unaweza ukawasha shoti, ili usije ukajikuta katika kulala na wewe umeenda ukawa muhanga sasa na hili.
Afu shoti unajua ziko za aina nyingi. Hii shoti unapigwa ni shoti ya namna gani?
Hii shoti yake ni haiui, isipokuwa inakufanya usiendelee kugusa sehemu hiyo tena. Yes.
Kama inakushtua hivi.
Inakushtua, yeah. Yes.
Kwa hivi vifaa mlivyokuja navyo hapa, kuna namna mnaweza mkaonyesha sasa inavyofanya kazi?
Ndio. Yeah, tunaweza.
Ndio.
Hebu tuanze na kile kule.
Tuanze hii.
Tuanze na hichi hapa sababu tayari
Kwa sababu ndo tayari kiko.
Sababu ndio kikubwa.
kishafanya
Okay, sawa, sawa.
Ah, sawa sawa.
Okay. Hii ilivyo una uwezo wa uka off sauti, sauti isitokee, lakini ikawa inakupa taarifa kwenye simu tu kwa tukio lote litakaloweza kutokea nyumbani kwako.
Hata kama ukiwa mbali.
Yeah.
Hata kama ukiwa uko mbali. Ila kwa sasa hapa tumeweka sensa moja tu ambayo ni kwa ajili ya sample tu, lakini kwenye nyumba yeah, ni
Hii nyeusi ni sensor.
Sensor, yeah.
sensor, yes.
Hiyo ni kamera ama ni nini?
Pia na yenyewe ni sensor hii hapa.
Hii ni sensor, hii ni
Hii ni speaker kwa
Ah, hii ni speaker,
speaker
ajili ya kutoa sauti
sawa sawa.
ya sauti.
sasa kuweza kuombea msaada kwamba hata kama utakuwa haupo, kwa sababu tumeweka hizo option mbili kwa sababu moja, unakuta mwingine bana hataki sauti muda wote, sababu wakati mwingine kuna movement za kawaida, kwa lazima iweze ku off sauti. Kwa hiyo kama hapa, acha twende tuguse tuone. Niweke sauti. Yes. Okay.
Si haipigi sana kelele.
Yani na simu then ikiita iweze kuonekana.
Simu kwamba itaruhusu simu
Yes.
Yeah.
kupiga
Yeah.
Kwa sasa ndo tuseme hapo imeshafungwa.
na kutuma ujumbe.
Yes.
Imeshafungwa.
Ehe.
Yes. Kwa kama hapo then sijaruhusu sauti, nimeruhusu tu iweze kunipigia tu simu peke yake.
Kwa hapo ime not.
Yes. Umeona kama ukigusa hapa na yenyewe pia inaweza kuwaka. Hata kama ugusa kwa mwisho na yenyewe inawaka, inatambua. Yes. Inafanya hivyo na huko ina uwezo wa
Inapiga simu.
Inakupigia simu.
kupiga simu. Yes, direct. Haichukui muda baada ya tukio.
Hebu tuone namba inayopiga. Sasa na hii namba inayopiga ni namba, yani namba inayopiga ni
Hii namba ipo kwenye device. Device inatumia line ya simu.
Kwenye device.
Meisajili na line ya simu.
Yes.
Yes, ndio inakuwa
Okay.
Yeah.
inafanya hivyo. Yes, ambapo hii ni masafa yoyote, ni umbali wowote wewe ulioko inakuwa inafanya hivyo. Yes, na iko hivyo. Endapo sasa ikiwa inakupigia hivi simu, si lazima kupokea, una uwezo tu ukaikata, japokuwa pia na yenyewe una uwezo wa kuiomba kuipigia, ikamwambia sawa nipigie. Ukiipigia na yenyewe ina uwezo wa kupokea simu yako, ukasikia mazungumzo yanaendelea kwenye eneo lile.
Kwa hiyo mfano hapo ukipokea una uwezo wa kusikia kile ambacho
Una uwezo wa kusikia
Kinaendelea
kinaendelea kwa
kinachoendelea. Yes.
site kwa sababu tayari
wakati huo hapo.
Yeah.
kuna speaker hapa ambayo inachukua sauti.
Kuna speaker. Ila wewe ukiongea huku hutosikika. Yes, inafanya hivyo.
Yani pia unaweza ukamwambia bwana nyie tokeni.
Hapana. Hiyo sasa yenyewe ina uwezo wa kuzungumza.
Ona.
Hii ndio yenyewe speaker yake tumeifeed hicho kitu ambacho inaweza kuzungumza
Unaambia bwana, aha.
Kuzungumza yenyewe.
kwamba jamani, ikapiga kelele ya wizi au ikakwala tusifanye tukio la wizi.
Sasa hapo kwenye kutoa sauti sasa ya nani?
Sawa. Kwenye speaker.
Ndio.
Ndio test.
Inawezekana.
Yeah, inawezekanika.
Inawezekana.
Sauti sio kubwa sana.
Sio kubwa na kuna sehemu ya kukata sauti hapa pia.
Sawa.
Okay.
Yes.
Sawa.
Okay. Hapo tumeweza kuruhusu, inasabia sekunde chache inaanza kufanya kazi. Utaisikia.
Hapo sasa unakuwa umeruhusu
Umeruhusu system kwa huku unatumia switch ile.
System sauti ianze kufanya kazi kama tu. Kwa hapo tayari system iko on.
Sasa fanya hivi kama ulivyofanya pale, kama yani usema sasa wewe ndo mwizi sasa umekwenda kugusa ama kuna
Hapo tayari. Tumetest. Sawa, ni kokote hata kama bunge wewe huo.
Basi. Inatosha. Inatosha. Bwana piga yowe sana.
Na huku inaendelea kutupigia simu tena. Inakuwa iko fast sasa.
Kwamba
Mbona mweke sauti ya yo mayowe?
Yes. Yes, tumeweka sauti ya mayowe.
Si mwizi.
Naam. Tumeweka sauti hiyo kwa sababu ndio nyepesi kupata msaada kwa haraka, hasa sauti ya kike. Sababu imagine wewe kama hata kama utakuwa hauko kwenye eneo la tukio, tayari majirani watasikia, watakupatia msaada kwamba kuna tatizo
Mtu anaweza kafikiri labda
Na wataona kuna nini huko.
katika nyumba hii. Yes.
kuna nini?
Inakuwa inafanya hivyo.
Bwana, hii naona kama inaweza ikaleta msaada kwenye masuala haya ya kudhibiti wizi na vitu kama hivi.
Yes.
Mpaka hapa mlipofikia, mmefikia katika hatua gani ya huu mradi hasa sasa kuhakikisha kwamba sasa watu wanaanza kuutumia na kuwafanyia ulinzi kwenye nyumba zao na kwenye magari yao?
Yeah. Naomba nijaribu kuelezea kwa sababu yani tayari sasa unajua changamoto ni namna ya kumfikia mlaji, lakini timu iko tayari kuhudumia watu na namna ya kutufikia.
Mtendaji mkuu.
Sasa tukaona namna tuliuze hili jambo ili tukatoe elimu kwa jamii namna kuwasaidia watu namna gani wanaweza kupata ulinzi au kulinda mali zao Kwa kutumia hivi vifaa ambavyo tumevibuni.
Ndio.
Ndio maana tukaja kwenu kama Azam, ambao ni watu mnadili sana na kuwasaidia vijana wabunifu na kutoa elimu katika jamii.
Mm. Mm.
Tukaona tukija kuuza wazo letu, jamii itanufaika na sisi tutanufaika.
Mm. Kama vijana wa Kitanzania.
Kama vijana.
Teknolojia hii mfano hii na ya getini inafungwa nje.
Inafungwa kwenye geti.
Kwenye geti.
Yes.
Kuna mazingira ya geti, na tunafahamu kuna mvua, kuna jua, inaweza ikahimili yote hayo.
Haina shida. Na kwa sababu hizi sensor sometimes unavyokuwa umezifunga, unaziangalia kwamba ziwe zinagusa umbali kiasi gani kutoka eneo la device yetu ilipofungwa. Kwa mfano kama ni mita 10 mpaka 15, mtu akifika eneo lile, yani kwa mfano ni usiku amevuka hapo getini akafika eneo ndani, maanake tutajua kabisa hapa kuna uhalifu na kuna mhalifu kaingia. Kwa hiyo hizi zitasense kwamba kuna motion detect, motion imedetect kuna mtu kaingia, sio kawaida.
Ah.
Kwa kama ni nyumba itakupigia simu sasa kwamba bwana kuna tukio linatokea. Atapoanza kugusa sasa kitu ndio itampigia kelele.
Mm.
Atapofika ile eneo ambalo kuna shoti zimewekwa kwamba ukigusa upigwe shoti.
Mm.
Akifika lile eneo akigusa atapigwa shoti.
Mm.
Sijui umeona kitu ambacho nakielezea.
Ndio.
Kwa kuna stage tatu. Stage ya kwanza unaweza ukapewa taarifa kwamba kuna mhalifu kaingia eneo la tukio kwa kupigiwa simu kama ni nyumbani.
Na huyo mhalifu ni lazima aguse kitu au?
Hata kama kwa mfano umeona umeruka ikapiga ikatoa kishindo.
Mm. Mm.
Kwa mtu atajua.
Sasa hii itanitofautisha vipi mhalifu na mtu wa ndani labda ambaye labda kuna sehemu anagusagusa tu, yeye hana nia ya kuchukua chochote.
Yeah.
Okay. Na sasa kama jinsi ilivyo ni kuwa system hii ina option mbili. Mfumo wa sauti unaweza kuacha ukawa ni kwa ajili ya nyakati za hatari zaidi, maana usiku zaidi au ima bana hakuna mtu nyumbani, unaweza kuacha mfumo wa sauti kwa ajili ya hivyo. Lakini issue ya simu hiyo itakupa muda wote. Kwa hiyo ina maana wewe cha kufanyika kwa ukisi muda huu hakuna movement za watu, unaweza kuiweka on kama vile unavyomfungulia mbwa tuseme.
Mm.
Yes, inakuwa ipo hivyo.
Mm.
Lakini kwa hiyo then kwa muda ambao hakuna kuna pika za kawaida unaweza ku off mfumo wa sauti kabakia mfumo wa simu. Kwa kitakachopita itakupigia tu simu ambapo haiwezi kushtua watu wengine, itakushtua wewe peke yako.
Itakupigia simu kama bana kuna
Yes.
Kwamba kuna tukio.
Yes. Ndio.
sawa sawa kabisa.
Tugeukie pia ama tuguse kidogo kwa upande wa gharama kwa mtu ambaye angependa kuwa na mfumo huu kwake nyumbani ama sehemu aliyopanga. Kwenu gharama ziko vipi?
Kwa gharama, kwa mfano ya sisi wapangaji, gharama yake ni at least 250,000 kwa device moja, ambayo kwa mazingira ya kawaida ukipay 250,000 hii sio kwamba kifaa ukifunga kimekufa. Kwa hiyo ni kama umenunua redio yako, ukihama chumba unahama nacho na ni easy kuinstall. Kwa hiyo utaelekezwa ukishajua. Kwa hiyo hata siku yote ukihama unaenda unafunga kama vile umeenda umechukua redio yako, umeenda umechomeka kuna umeme, unawasha. Kwa utafanyiwa training namna kukitumia, kwa popote kinakuwa ni mali yako. Na kwa mfumo wa nyumba nzima, maana yake hiyo nyumba itakuwa ni ya kwako. Na kama ni umepanga, utakuwa umepanga kwa muda mrefu, ambayo hiyo sasa ni lazima tuje sisi wenyewe kufanyaje?
Mm. Eh. Kwa hiyo hata nikihama si nitawaita mje.
Yeah.
Mnaondoa.
Mm.
Tunakuja tunaondoa, tunaenda kufungia sehemu nyingine. Hii kitu kama hivyo.
Mhm. Kwa upande wa mimi ambaye nataka kuweka kwenye gari, unaiweka wapi?
Sasa haiwi hivi.
Kwenye gari si
Sasa tuelezee hii ya kwenye nadhani ya kwenye gari haipo hapa, sio?
Haipo hapa na
lakini
Hii ipo ya
gharama.
tunaweza kuizungumzia.
kwenye, lakini unaweza kuizungumzia.
Yes.
Yes.
Karibu sana.
Sawa. Kwenye gari tunazo system karibia mbili.
Mm.
Ipo ambayo inafanana na hii ambayo inahusu pia kupiga kelele ya mwizi, lakini ipo ambayo una connect kutumia simu yako ya mkononi kawaida. Endapo kama atakuja pia mhalifu na yenyewe kuja kutaka kufanya kutoa chochote kwenye gari yako, ina uwezo wa kukupigia simu pia kukupa taarifa kwa kuna tatizo kwenye gari lako.
Mm.
Inafanya hivyo na bila mwizi kujua chochote, kupata ishara yote kwamba wewe kama unataka pia kumkamata, rahisi kuweza kwenda na kumkamata sababu yeye hatambui kitu kama unafahamu. Inafanya hivyo na tumeweka mfumo wa kupigiwa simu kwa sababu ndio taarifa nyepesi mtu ambaye anaweza kuweza kuiona kwa haraka wewe mmiliki kuliko SMS.
Eh.
Inafanya hivyo. Lakini pia system hiyo hiyo una uwezo wa kufungua lock za milango ya gari yako. Ikiwa labda uko mbali na kuna mtu anataka aoshe gari yako au kasahau kitu kwenye gari yako, unaweza kufungua milango ya gari. Lakini pia una uwezo wa kuweza kumzimia mtu gari yako, ima bana umempa funguo lakini hutaki gari yako itoke. Unaweza pia kuweza ku off engine kwamba fungua nayo lakini hawezi kutumia gari yako.
Yes. Lakini pia vile vile una uwezo pia wa kumonitor mazungumzo.
Sasa hapo good luck usije ukamwazima mtu gari alafu umekubaliana vizuri
Yes. Kama kumzimia.
Alafu
unamzimia.
Yes, lakini
njiani huko akiwa huko unasema mbona huyu jamaa amekaa muda mrefu sana bila kurudisha gari, unaizima.
unaizima wewe moja kupigia.
Naam.
Lakini pia una uwezo wa kumonitor mazungumzo yanayoendelea katika gari yako bila wandani kujua chochote. Inafanya hivyo pia kwamba unataka kujua kinaongeleka kipi.
Watu wanaongelea nini
Yes.
Lakini sasa hiyo si ni kama una
Hiyo sasa tunaingia
wanaingilia faragha.
faragha
tunayaacha mambo, yes.
Lakini ni mtu ataamua kuchagua.
Lakini si gari yako pia. Yeah. Lakini tu ya.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uamue kuchagua kama unataka kujua.
au umwambie bwana.
Kama
Lakini ndio ina features zingine pia ambazo pia unaweza kutrack gari yako kujua sasa wapi ilipo. Kwa mfano labda ndio umeshamwazima mtu gari, sasa unataka kujua ameenda wapi, na yenyewe pia unaweza kuweza kutambua gari yako wapi ilipo. Na kama atatembeza mwendo ambao ni sio salama, pia itakupa taarifa wewe mwenye gari yako. Inakuwa inafanya hivyo device hiyo. Hizo zote zipo.
Na zipo mnazo.
Yes, hiyo device ni moja na hizo features zote tumeziwekea kama zilivyokuwa hizi 350,000.
Inauzwa shilingi ngapi?
Yes, inakuwa iko hivyo. Lakini ipo nyingine ambayo hiyo ilivyo ina feature mbili tu, ambapo ina uwezo wa kupiga kelele ya mwizi pia na yenyewe, na ina uwezo wa kukupigia simu kunapotokea tatizo. Hiyo yenyewe inazungumza kabisa pia vile vile. Japokuwa pia tunao nyingine zake zaidi, mwendelezo wake zaidi, lakini huwa hatujaingiza kibiashara kwa sasa. Hiyo inaweza mpaka kupiga story na wewe, yani unaweza, yani yenyewe unaweza kukuambia ufunga mkanda na kukukumbusha pia.
Ehe. Umesema hizi devices zinatumia line ya simu.
Yes, ndio.
Na ili tunajua ukitumia line ya simu ili upige lazima uwe na vocha.
Ndio. Yes, ndio.
Kwa hiyo vocha inawekwaje sasa?
Okay. Jinsi ilivyo vocha utaweza kutia humu huwa haitumiki muda, huwa haitumiki mara kwa mara kwa sababu moja, inapokupigia simu kama taarifa wewe huna haja ya kupokea.
Na kama ni kuna umesema pia kuna option ya kupokea.
Yes. Okay, sasa option ya kupokea unachotakiwa kufanya wewe, ikikupigia simu unaweza ukaikata alafu ukaipigia wewe, ila unaiomba kwanza.
Ili usikilize
Yes, ukishaipigia yenyewe inapokea, kwa utatumia salio lako.
Unaiombaje sasa?
Unaiomba moni, labda kuna kodi unaituma kwa bana, nataka nikupigie
Kuna kodi yani unaziingiza
kwenye namba hii.
kwenye namba ambayo ipo kwenye device.
kwenye namba hii.
Kwa hiyo unaitumia SMS kwanza kuiomba kuipigia. Bila kuitumia haijibu kitu, hairespond.
Na hizo kodi mnawaelekeza watu mnapoenda kwa.
Yes.
Tunaelekeza tunapokwenda kwenda kwa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ya maana ni kwa kama utaipigia wewe, ya maana utatumia salio lako, sio salio la huku. Yes, ya maana huku no.
Na naam.
Ina maana huku kama ulitia vocha yako ya 1000 ni vigumu kuweza kuisha kwa haraka. Inakuwa iko hivyo. Yes, naweza kuitia tu usiku kwa sababu haitumiki kwa chochote.
Ndio.
Na namba pia inayotumika huku inakuwa imesajiliwa kwa mtu
Imesajiliwa.
Imesajiliwa, yes.
mwenyewe.
Yeah.
So, swali langu lingine lilikuwa kwenye sensa. Hii inafungwa getini, lakini nyumba zetu unajua zina mfano hiyo ya nyumba kubwa inakuwa na mzunguko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huko kwingine inabidi afunge nyingi ama inakuwaje?
Jinsi. Hapana. Device inakuwa ni hii moja hii ya nyumba nzima, isipokuwa zinazoongezeka ni hizi sensor zetu ambazo kusema kama hapa nikigusa inaweza kuwaka yenyewe.
Sensor.
Kwa hiyo zinazoongezeka ni sensor. Kama madirisha yako ni mengi zaidi, ya maana zinaongezeka sensor.
Sensor zinazoongezeka.
Kwenye kila dirisha inakaa hii, sio hii tena. Ila hii inaleta taarifa kwenye hii control yake.
Zote moja.
Yes, inakuwa inafanya hivyo.
Na
Ndio. Inakuwa inapiga simu.
ikiongezeka sensor.
Na umeigusa tena.
Yeah, inapiga simu.
Naam.
Ikiongezeka sensor.
Naam, ndio.
Sio sensa ya watu na makazi. Hiyo sensa.
Naam, ndio.
Maana yake ni kama gharama zinaongezeka.
Yeah, kwa sababu sisi ya kwetu inakwenda mpaka madirisha 6. Ya maana device kununua unapatiwa sensa ya madirisha 6. Lakini kama itakuwa zaidi ya hapo, basi inakuwa gharama iko pembeni ya hizi sensa ambazo zinaongezeka kiasi ndogo kidogo kidogo kwenye hiyo.
Kwa
Sasa kwa kumalizia, mkurugenzi mtendaji,
naam.
mlikuja hapa kuna wakati kama sio hapa lakini kama nakumbuka vizuri, ndio
Tulifika
Tulifika,
kulikuwa
kwenye issue ya
walifika.
kuna miradi mingine ambayo mlikuja kuizungumzia.
teknolojia. Tulizungumzia issue ilikuwa ni ya ile mwaka wa vijana teknolojia, ilikuwa mwezi wa
Kuna miradi ile ya water pump,
yes, water pump ya
Pampu ya maji.
ile miradi mingine inaendeleaje?
tunaendelea vizuri, tunaenda kupambana kumtoa mama ndoo kichwani, kwa sababu lengo letu kubwa ni kwenda kugusa watu kwa namna yoyote. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana nayo na tunashirikiana na watu vizuri, wakulima, watu wenye changamoto mbalimbali huko vijijini. Tunaenda tunakusanya vikundi, watu wanachanga hela kidogo, wanapata maji kwa pamoja. Kwa mfano, changamoto ambazo nimesikia leo mkiongelea, wakulima ng'ombe zimeingia, wakulima na wafugaji, ng'ombe zimeingia zimekula mazao zaidi ya milioni 160, ambacho ni kitu kama mfugaji angeuza ng'ombe 10 akapata maji na akaendesha wanyama wake katika mazingira salama.
Sasa. Milioni 160.
Kwa hiyo Kikubwa tunaenda kuomba Tanzania watafute elimu zaidi kuhusiana na haya mambo ili kuweza kutatua hizo shida.
Ndio. Na huduma sasa, kwa kumalizia, huduma kama hizi watu wakitaka kuwapata sasa hii ya ulinzi wanawapataje?
Tuna ofisini kwetu pale ni Magomeni Kagera, Oilcom, lakini tunapatikana kwa namba za simu ambazo labda tuzitaje.
Ndio, karibu.
0714 800 922, 0714 89800 922, kwa maana ni 800 922 ambayo ni 0714.
Na mnaiambia nini pia serikali katika kuwaunga mkono kuifanya hii, kuiboresha zaidi na pengine kupanua wigo wa matumizi yake nchini Tanzania?
Ya, tumejaribu kuwatumia barua na watu wa SIDO kwa sababu mwanzo tulikuwa under SIDO wakati tunafanya ile miradi ya maji ambayo ilikuwa kama incubation program. Kwa tumewapelekea na sisi hii ili tuweze kushirikiana nao tuzalishe vingi zaidi kwa sababu wahitaji ni wengi zaidi sasa hivi. Kwa hiyo lazima tuwe na ushirikiano na watu wa serikali kwa sababu kama SIDO ndo watu ambao tunadili nao sana kuhusiana na mambo.
Ndio.
Kwa hiyo tumeshawapelekea taarifa na tupo katika michakato ya kushirikiana nao.
Sawa sawa. Shukran sana bana, tunatakia kila la heri.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Naam, vijana hawa wa Tanzania ambao nimekutambulisha hapa Mtitiwa pamoja na mkurugenzi hapa mtendaji Tamim kwenye wasema Team Success,
Tamim.
Team Success.
Team Success. Haya bwana, na mkafanikiwa kama ambavyo mmeamua timu yenu iitwe hivyo. Naam, tunahitimisha hivi.